Heavyweight, unadhani Feisal kuhusishwa na Young Africans ni kutokana na sababu ya Stephane Aziz Ki kuondoka na kutambulishwa ndani ya klabu ya Wydad Athletic Club, ama huduma yake inahitajika zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans kulikoni Simba Sports? Maana naona wengi wanamhusisha na Young Africans kuliko asilimia za yeye Feisal kwenda Simba Sports.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Yanga ndio wanamtafuta mbadala wa Stephane Aziz Ki. Ni kweli wanamtafuta mbadala wa Stephane Aziz Ki. Lakini kwa taarifa nilizozipata mimi, kwa vyanzo vyangu mimi, mbadala wa Stephane Aziz Ki washaupata Yanga, na wala sio Feisal Salum.
Tayari
Na huyo mbadala wake si mchezaji wa mzawa, ni mchezaji wa kimataifa.
okay,
Anatoka Burkina Faso ambapo ndo Stephane Aziz Ki ndo anapotokea.
anatoka
Of course Stephane Aziz Ki tuseme ni mchezaji ambaye hajakulia kabisa Burkina Faso.
okay,
Maana yake muda mwingi wa maisha yake alikuwa ameutumia Ivory Coast kuliko Burkina Faso.
Ivory Coast
Sasa huyu wanamchukua safari hii kwa vyanzo vyangu nilivyovisikia, anatoka Burkina, yeah, of course anaitwa Mamal Raouf Dao ambaye ameitwa mpaka timu ya taifa ya Burkina Faso.
Faso. Rekodi zake zipoje? Ni zaidi ya Stefan Aziz Ki?
Of course ni hapana, kwa sababu ndo career yake ndo iko, anacheza pale Sonabel na career yake ndo iko mwanzoni.
Okay,
Ndo mchezaji ambao Yanga wamempoint kwamba huyu ndo atakuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki.
ndo mbadala.
Sasa hizo mimi nimepewa na vyanzo vyangu. Kwa hivyo nimeshangaa tu kwamba kwa nini watu wanasema Feisal, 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 lakini mwisho wa siku ndo hivyo maybe pia. Lakini ni washauri pia Yanga, kwa sababu nilikuwa nimetoka kumshauri Feisal asirudie matapishi.
Ndio ushauri
Mimi mzee wa ushauri nampa ushauri Yanga.
Yanga sasa hapo ndio.
Unajua Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo taasisi kubwa zinakuwa zina asili ya kiburi. Hiyo ni vitu vya kibinadamu. Kawaida tu, sisi wajua dini tunaelewa. Hata wewe ukiwa na nafasi kubwa utakuwa na kiburi vile vile. Kiburi. Kwa hiyo taasisi kubwa huwa zina kiburi, lakini zikikaa peke yake ushauri hata kama ni mdogo unatoka kwenye sehemu ndogo anauchukua.
Okay.
Sawa? Wasipende kujidhalilisha kwa mchezaji. Wamekuwa na hii kawaida sababu kuna kipindi Bernard Morrison aliwahi kutoka Yanga kwenda Simba.
Kwenda Simba Sports.
Wakati anatoka kulikuwa kuna kashikashi nyingi, walipelekana mpaka kasi. Yanga walitamba kwamba mchezaji walikuwa wanaumiliki naye na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku Bernard Morrison alijiwakilisha mwenyewe na akashinda kesi. Aibu ikawa kwa klabu na viongozi wake pamoja na mawakili wake. Na alivyofika kule alisema na wakera na nini, kejeli zilikuwa nyingi na vitu kama hivyo. Umeelewa? Na Morrison toka anasajiliwa Simba mpaka anarudi tena Yanga, mpaka anaondoka Yanga hivyo. Ameonyesha kwamba anaipenda Simba. Si unanielewa eh?
Nimeona juzi
Sasa ile kitendo tu cha mchezaji anaondoka kwa kejeli kwa taasisi kubwa kama Yanga, mchezaji anaondoka kwa kejeli. Labda alizungumza maneno mabaya dhidi ya taasisi. Baadaye huyo mchezaji baadaye unakuja unamlilia Azifu kwamba Yanga haiwezi kupata mchezaji mzuri zaidi ya yule. Hiyo ni kujishusha. Mbona Simba hawana ya mambo? Simba hawana.
wanaachana kwa amani,
Simba mchezaji akiondoka mwache aondoke.
imefikia tamati basi kwa heri.
Akihitaji kulazimisha hajafikia hatua ya kutukana, kufanyaje kufanya, wanamwacha aondoke. Lakini Yanga wanamng'ang'ania, ng'ang'ania mpaka sasa yeye, mpaka inafika kipindi mchezaji anakuwa anaongea vitu ambavyo si vizuri, sijui hivi na hivi, sijui na nini na nini.
Na kuna muda tuliona kwa Mayele na nini
Madeni muda mwingine Mayele sijui wananitupia majini, ile yote ni kwa ajili wanaona kama ile timu bado haijaridhika kumwachia.
kumwachia
Mbona ni timu kubwa? Anaondoka huyu siku zote star anapatikana baada ya yule wa mwanzo Simba walimng'ang'ania Chama.
kuondoka
Unajua Chama alikuwa akashaanza kupoteza mapenzi na Simba muda.
na Simba Sports.
Lakini ile kitendo cha kumng'ang'ania wao walikuwa wanajikosesha nafasi. Nasikia walikuwa na opportunity ya kumsajili Mola Isila. Mola Isila wameshindwa kumsajili kwa sababu ya kuamini Chama ni mzuri zaidi. Lakini maybe wangemchukua Mola Isila sasa hivi ingekuwa. Mola Isila kaenda Ureno na anacheza vizuri kwenye timu yake FC Arouca. Sijui sasa hivi kama kashaondoka kwa sababu sijamfuatilia. Na alivyofika kule Ureno anacheza mechi zote na ni starter kwenye kikosi na ni mchezaji tegemeo. Hata angeshindwa kuperform kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana haya, kaondoka wamempata Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ambaye Tanzania watu wanamuona kama pamoja na kwamba ana namba nzuri, amefikisha magoli 15 mpaka sasa, ana assist za kutosha.
Kwa kawaida sana
Ana perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini watu kama wanamuona kama ingia toka. Lakini sikuongopei ndugu yangu, ukienda mataifa ya Maghrib, umeelewa, wanavomzungumzia
Tofauti na Tanzania.
tofauti kabisa na watu wa huku ndani wanavomzungumzia. Wanamzungumzia kama mchezaji mkubwa, na kipindi Simba wanamchukua ilikuwa aende Esperance Sportive. Ilikuwa aende Esperance. Simba sijui wamefanyaje wakamchukua. Fuatilia hizi tetesi, siongei uongo. Unaelewa? Siongei uongo.
Akalikwepa dili la Mwarabu akaja
Simba wenyewe sijui walifanya fanya vipi wakamshawishi wakafanikiwa kumchukua, lakini alikuwa anatakiwa na experience.
kumchukua.
Umeelewa? Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna vilabu vingi tu vya wapi vinaitwa kaskazini.
Kaskazini, kule ni kaskazini.
Lakini kwa Kiarabu sio kaskazini, kwa Kiarabu ni Maghrib. Umeelewa? Maghrib foot. Maana wao kwa Kiarabu sasa, lakini kwa Kiswahili ni kaskazini. Vilabu vingi vya kaskazini vimemweka kama miongoni mwa mchezaji ambaye wanamhitaji kuelekea msimu ujao. Vingi tu. Kwa hivyo Simba nao wanatakiwa waangalie. Sasa Chama kuondoka kwake ndio wakapatikana, sorry, ndio wakapatikana, unabidi kidogo usogeze mbali kidogo ndugu yangu.
Hamna shida.
Akapatikana nani? Jean Charles.
Awa.
Au angemng'ang'ania, pengine angeenda experience.
Asingekuwepo, angenda Esperance.
Sio, unanielewa vizuri?
Kabisa nakupata vizuri.
Kwa hiyo muda mwingine ni washauri hawa Yanga kwamba mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu. Kinachofanya nyinyi mchezaji ajione mkubwa kuliko timu ni kwa sababu mnampapatikia kupitiliza.
Na kwa ni makosa.
Faisal kaondoka, sema mamake anasema wanamlisha ugali na sukari. Maana ni aibu kwa taasisi. Leo unakuja tena unaweza kumlazimisha arudi, umlipe mahela chungu mzima na ni tayari anavyorudi sawa, manake labda atashawishika na pesa zako, si ndio? Lakini tayari atajiona yeye ni mkubwa pale, kwamba mimi niliondoka hapa na nini, jambo likaamuliwa mpaka na rais alitoa tamko na nini, bado tukasumbuana na nini, nikatoa msimamo wangu kwamba sichezi na sijacheza, sababu mpaka anaondoka alikuwepo Yanga hajacheza mechi nyingi sana, na alitoa mapema nini barua yake kwenye Instagram.
Ameweza kuondoka na miezi 6. Mwezi wa 12 tarehe 24.
Aliaga kwenye Instagram kwamba mimi nawashukuru mashabiki wa Yanga na viongozi na nini na nini, kaeka pale na nini.
Asante
Mchezaji anaondoka kwa namna hiyo, alafu leo unaingia vitani. Maana sio hata kama unamchukua tu kama labda amekuwa dumped au nini, kwa sababu mtoto wa nyumbani unamrudisha unamstiri. No. Unaingia tena vitani upya. Unataka kumrudisha safari hii sasa. Yes, alitumia nguvu kuondoka. Manake safari hii wewe ndo unatumia nguvu na unasikiliza chochote anachotaka yeye.
kumrudisha. Kwa hiyo bao na kanuni ya kurudi.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hapo manake timu kubwa inaibika.
Okay.
Wachezaji wako chungu mzima. Sio, wachezaji wako chungu mzima. Kwa hiyo mimi nimewapa ushauri kama wana hiyo akili, sababu mimi ninachojua anaenda Simba. Lakini kama Yanga wanajitahidi kumshawishi kila la kheri, lakini mimi naona wanazidi tu kujionyesha kwamba ni timu ambayo haina msimamo na ina indicators za vitimu vidogo. Sababu vitimu vidogo vinaweza vikawa na hizo characters. Unamlazimisha mchezaji, unaamini bila yeye timu haiwezi kusonga na nini. Mayele aliondoka hapa kwa dharau na kejeli. Umeelewa? Kipindi Mayele anacheza hapa Yanga walikuwa wanashinda goli moja, goli mbili, goli moja, kaondoka timu imepata viungo washambuliaji wazuri ikawa inashinda 5 6 5 5 5 6. Sio, unanielewa vizuri point yangu?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hapo utasema kulikuwa kuna pengo la Mayele.
Hauwezi ukaliona kwa muda huo kwa sababu timu inapata matokeo mazuri.
Lakini kwamba ile mambo ya sijui itakuwaje, sijui tumrudishe bana, tayari atakuwa kajifunza, sijui. Timu kubwa haitakiwi kuwa hivyo. Come on man. Timu kubwa ile.
Hautetereshwi na mchezaji.
Unatetereshwa vipi na mchezaji mmoja? Unatetereshwa. Mimi ndo maana napenda kuipa mfano Simba. Simba si hiyo, unaona wachezaji wakubwa zaidi Tanzania waliowahi kucheza hapa na watu wa kimataifa wengi wametoka Simba. Lakini Simba ni nadra sana kuona wanaingia mgogoro na mchezaji, mara sijui nini, mara sijui ameondoka na madeni, mara sijui nini. Okra akacheza Simba.
Sahihi.
Kaondoka vizuri. Hana madeni, hana nini, hana nini.
Kwa kwa heri nzuri.
Kaenda Yanga pale kidogo tu madeni, mapelekana na FIFA, mara nini, mara nini. Sasa sioni kama ni sasa kama tulikuwa tunatumia nguvu kubwa kusifia Yanga wanafanya recruitment nzuri, pia tutumie nguvu kuwashauri kwamba hiyo timu yenu ya recruitment jaribuni kutafuta wachezaji wazuri wa kureplace wachezaji wanaoondoka. Sio wachezaji akiondoka unatafuta wa nyuma yake ambaye aliondoka kwenye klabu unamrudisha, baadaye nini unamchukua yule aliondoka baada ya huyu unamrudisha.
Ndio akina Metacha.
Sasa mambo gani? Umeelewa? Haya mambo mimi sipendi kuona hivyo.
Timu zetu hizi za Tanzania zipeleke macho beyond. Kuna wachezaji chungu mzima. Mimi kuna wachezaji wengine na chatigi nao wanatoka ligi za Namibia, Sierra Leone pamoja na Liberia. Mfano huko sioni sana wachezaji wao kuja hapa. Kuna wachezaji wanalipwa mpaka dola 200.
Dola
200, dola 200, dola 200, dola 100, dola
kawaida 5,000 2 na wazuri.
uwanja, of course uwanja hauna nyasi. Wanaitwa mpaka timu ya taifa. Uwanja hauna nyasi. Unakuta wanacheza katika uwanja hauna nyasi. Umeelewa? Mimi nilikuwa na chat na bwana mmoja anaitwa Muhammad Dauda, sijui Muhammad Dauda Kamara, kitu kama hicho, ni mwandishi wa huko Sierra Leone.
Okay.
Alikuwa ananiambia wachezaji wa Liberia, Namibia na Sierra Leone wanalipwa mpaka dola 200, na kuna wachezaji amenitumia klipu zao ni wanajua mpira mpaka anashangaa. Wanacheza kwenye ligi ambayo hata uwanja ule nyasi hakuna. Yaani uwanja na wanacheza vizuri, jezi zinachafuka.
Kinapigwa vizuri.
Ina maana mchezaji kama yule ana advantage nyingi, ikiwemo kwamba ukimchukua ukamweka kwenye timu yako, yeye hachagui kiwanja. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini ukimpeleka kwenye viwanja vya mikoani unaona kuna kitu kimepungua.
Anapungua.
Lakini unavyomchukua mchezaji ambaye ametoka kwenye training ground ambayo ile haina nyasi, yani nini, viwanja haviko accurate.
Nginja nginja.
Ina maana huyu anakupa faida pia hata kwenye game za away. Anajua namna gani ya kucheza kulingana na mabadiliko ya kiwanja, kwa sababu akienda timu yake ya taifa anacheza kwenye viwanja vizuri. Akirudi kwenye ligi ya ndani kuna baadhi ya viwanja ni vibaya. Kwa hiyo mchezaji kama huyu anakutengenezea mazingira mazuri. Hata kama ukienda kucheza game ya away anakuwa hapati shida kuadapt yale mazingira. Wapo wanalipwa dola 200, dola 150. Umeelewa? Kuna wengine wanalipwa hela ndogo, wengine ndio hiyo hiyo dola 100, 200 inachelewa kuingia. Kameruni huko kuna mpaka Samuel Eto'o alitaka kuweka kima cha chini kila mchezaji kulipwa mshahara kisipungue dola 500. Si ulisikia?
Nakumbuka.
Sasa wachezaji wako chungu mzima, utaanza kumlilia mchezaji mmoja wawili. Yaani kila kisehemu kina circulation yake. Umeelewa? Messi alivyoondoka Barcelona
Haukuwa mwisho basi.
haukuwa mwisho wa Barcelona, akapatikana star mwingine ndio huyo dogo Lamine Yamal ana perform.
Yamini.
Kwa sababu wao waliamini Messi tulimpata vipi? La Masia. La Masia imekufa.
Ipo.
Ipo, katoka Lamine Yamal. Lamine Yamal anaendelea kuperform huku akiwa na umri mdogo, tayari wanatengeneza wengine. Wakina Papa Diallo ambao ndio unakuta wana magoli 97 kwenye mechi 30 wapo. Sasa hizi klabu zetu zinashindwa nini? Unalilia mchezaji mmoja huyo, unamtolea macho huyo huyo huyo. Sasa hamna kitu kama hicho. Umeelewa bwana Jaffe?
Tuweke hizo.
Kwa hiyo mimi nakwambia Fei anacheza Simba.
Unamaliza hivyo.
Of course Fei anacheza Simba msimu ujao.
Anaitwa Heavyweight. Shika la kwake.